Na wewe asubuhi asubuhi ushapendeza, unaelekea wapi? Jamani ma, naelekea chuo mama. Si unajua tena jamani mama, mambo ya discussion tena. Eh? Ndo hivyo. Chuo? Leo si Jumamosi au chuo gani? Ma jamani, wewe mambo ya chuo utayajuaje tena? Tuna discussion Jumatatu tunaanza mitihani mwenzio. Hivi wewe unanifanya mimi mtoto. Taarifa zako zote nazipata. Unajua Karen wewe? Eh, unaona nimeshazeeka. Yaani kwa taarifa yako, hakuna cha chuo, hakuna cha nini. Nenda kavue hizo nguo. Vyombo kwenye sinki vinakusubiri haraka. Ma lakini vyombo si kina daji wataosha, kwani wanafanya kazi gani? Mimi naelekea zangu chuo ma. Ma, wanapigia nini lakini? Upesi vyombo viosho, usiniletee upuuzi wako hapa. Kina daji, mpuuzi wewe, una adabu. Umeshaanza kazi ya kuzurura zurura tu kwa wanaume. Afadhali mama. Yaani maana mama, huyu binti yako mshenzi kweli huyu. Yaani mshenzi. Hapa alikuwa anakudanganya kwamba eti anaenda discussion, discussion gani? Yaani umenikomeshea mtu. Mimi nawasikia tu kuanzia nje huko. Ha, na kaka toto. Aka tu siku hizi kamekuwa kahuni. Kaulize juzi tumekapata wapi? Aka toto kako mama, kwa nako makini, katakuletea mimba sasa hivi. Si dada zake hata hatujabeba hizo mimba, lakini aka kaje katakuwa na mimba mara mitoko siku hizi. Uongo umemjaa mdomoni bibi huyu. Muongo. Kitu kidogo tu, onda discussion, ona enda chuo, utafikiri sisi hatujasoma chuo. Tena wewe. Wewe Karen, kuwa makini. Oho. We naye sema una mahali pa kwenda ndo maana umekazana tu, umekazana tu, wivu huo. We kama una mtoko useme, una mtoko kutoa uti useme, sio unaingilia mambo yangu. Sipendi kabisa. Yaani ndaji, we kama unazeka zeeka peke yako, unataka tuzeke wote. Wewe ulivyokuwa una enjoy usichana wako ulikuwa na nani? Aka, sipendi kabisa mambo ya kuingiliana, hebu nipishe huko. Mwenzangu, si ulikuwa unataka kutoka wewe? Mbona tena ghafla hivyo? Umekuja umejikalisha hapa umevimba. Safari imeishia wapi? Yaani mama yako leo kaniuzi kama nini? Tena ananiambia mimi nioshe vyombo. Yaani yote tisa kumi hilo dada lako hilo liji. Yaani hata sielewi lanitaka nini. Mtu kama bwana huna mtoko, hujapata mtu kukutoa au useme. So unakaa hapa tu na makasiriko, unaingilia maisha ya watu. Aka sijapenda na mimi hata sioshi vyombo. Sioshi vyombo kabisa, mtajua wewe unaenda zangu kulala. We naye umezidi mwenzangu. Safari zako hizo za kitoto, unapanga safari kama mtoto. Eh? Yaani mpaka hadi mama ashaanza kugundua mambo yako, ujinga wako, unashindwa kufanya vitu kama mtu mzima. Yaani we kila siku kutoka. Siku nyingine unabaki nyumbani unawazuga na wewe. Watajijua wenyewe bwana, wasinisumbue. Kila mtu na maisha yake. Mimi nishakuwa mtu mzima, mtu asinisumbue wala mtu asinifuatilie.